Tuko kwenye maandalizi ya kongamano letu, ni siku ya sita ambayo tunafanya mkutano maeneo ya Chanika. Tunapenda kuwakaribisha nyote muweze kupokea neema hii tuliyoleta Chanika kwa ajili ya uponyaji wa wanadamu wote. Kwa hiyo wewe tunakukaribisha, asante.
Naitwa Pastor Fahari Bulldozer, tuko Chanika leo tukiwa siku ya sita kwa kongamano letu. Karibu sana, ufunguliwe na neema ambayo iko ndani ya baba yetu. Hii siku ya sita isikupite.
Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa jina naitwa Agano kutoka mji wa Amani. Leo ni siku ya sita tukiwa mahali hapa, tunawakaribisha sana watu wote kwenye semina ya siku ya leo na kesho Jumapili kwa tunatimisha siku ya saba. Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi kwa jina naitwa mtumishi mchungaji Ngao ya Yesu Kristo. Mimi ni mtumishi wa Bwana. Ninawakaribisha wote watu wa Mungu mahali hapa kumtumikia Bwana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tuko kwenye upatanisho wa Bwana. Tunawakaribisha wote mahali hapa kwa neema ya Bwana ambayo tumepata katika kanisa hili. Tunaye baba yetu mtumishi wa Mungu ambaye ameandaliwa mahali hapa, baba yetu wa kiroho, nabii wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Nawapenda sana watu wa Mungu. Wengine wametoka Manyara, wengine wametoka sehemu mbalimbali. Kwa jina la Yesu wote Mungu azidi kuwainua.
Asanteni sana wapendwa, ninasema asante kwa maana ninawakaribisha wote ambao umeweza kukutana hapa katika kongamano letu ambalo ni la upatanisho hapa katika mto wa maji ya uzima Omururama. Ninasema asanteni sana maana mmekuja kupatanishwa. Ambaye ametoka nyumbani akiwa na magonjwa amekuja kukombolewa, ambaye ametoka nyumbani akiwa na msukosuko, kuanzia wakati huu muda huu, Mungu wa baba yetu Bulldozer ninaamini anakuja kutuepusha na mabaya, anakuja kulipua magonjwa, anakuja kusambaratisha kila yote ambaye yamezidi kuinuka, tunayaangusha yote kwa mamlaka. Leo ikiwa ni siku ya sita, kesho ambapo ni Jumapili tunapokuja kuhitimisha kongamano letu la upatanisho. Karibuni sana ambao mko mbali, karibuni sana wote, na wale ambao wameweza kufika kutoka huko Manyara, kutoka huko wapi, sehemu za mbali, tunawakaribisha sana, bali tunakuja kufunga hitimisho letu kesho siku ya saba. Hii ilikuwa ni kongamano la upatanisho katika mto wa maji ya uzima. Naamini Mungu wa babangu Bulldozer, iko nguvu iko ndani yake, iko nguvu, iko kibali ndani yake, inakuja kuangusha kila mabaya, kulipua kila mabaya yote na kuiangusha na kuyasambaratisha kwa mamlaka ya Mungu wa baba yetu Bulldozer. Tunayemtegemea ni yeye tu, Mungu wa baba yetu.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi kwa majina yangu naitwa Upatanisho wa Bwana. Kongamano, karibuni kwenye kongamano hili. Kongamano hili limebeba jina la upatanisho. Wewe ulioko mahali hapa, uliotoka sehemu mbalimbali, karibu kwenye kongamano letu. Leo ni siku ya sita ambayo unatakiwa upatanishwe na Bwana Mungu. Kupitia sadaka yako utapatanishwa, kupitia sadaka yako utainuliwa, kupitia sadaka yako utabarikiwa. Haleluya! Karibuni yote watu kutoka sehemu mbalimbali, mkiwepo tukiwa wilaya ya Karagwe. Haleluya, karibuni sana.
Mtazamaji ambaye unatutazama wakati huu, mimi kama DJ ambaye niko kwenye kongamano hili, ninapenda sana kuwakaribisha kwenye kongamano hili la upatanisho ambayo tayari lilianza tarehe ya 15 na leo ikiwa ni tarehe ya 20. Kesho tulikuwa tunahitimisha. Wewe ambaye bado uko mbali, karibu sana tuiendeleze injili ya Bwana. Tunapatikana Chanika, Karagwe, kilomita chache sana kutoka Kayanga mjini. Ninawakaribisha njoo muone maajabu ambayo tunayaona sote mahali hapa katika kongamano hili. Naamini mtabarikiwa zaidi. Amina. Naitwa Apostle Radi ya Yesu, mzao wa Nabii Bulldozer.
Deliverance time.